Kupitia Instagram juzi, Wakazi alijikuta kwenye kitimoto, na hii ni baada ya kuuliza swali kwamba kitendo cha rapa wa South Africa Costa Titch kuanguka jukwaani, je, kilitokana na kuwa ametumia dawa za kulevya, drugs, ama vipi? Sasa wengi wakasema, kwa nini unawaza hivyo? Kwa nini uulize hivyo? Usiulize heart attack, kwa nini unawaza dawa zaidi? Sasa amefafanua hapa kwa urefu zaidi ili watu waweze kuelewa alikuwa anamaanisha nini. Drogas Artist Saga. So jana nilivyokuwa na trend, nimegundua mambo kadhaa ambayo wapo wanahisi wanatakiwa wajifunze. Yes, I learn from teachers, professionals and my mentors. I argue, discuss with my peers and friends. The rest of you I teach. Wabongo wakisikia neno drugs moja kwa moja wanatafsiri vibaya. Pengine sababu taswira zao ni za wauzaji au na watu ambao wanawajua ni waathirika wa dawa hizo. Hii inawapa upofu wa kujua hata wanazotumia kutoka hospitali ni drugs pia. Swahili dawa, Spanish droga, English drug. Drugs zina kategori zake, ila kuu mbili ni legal na illegal. Illegal sio tu ambazo ni mihadarati, bali hata ambazo ni za matibabu ila zimegawiwa bila ruhusa au hazijathibitishwa na Bureau of Standards. Ila kwa mjadala huu nitaongelea drugs kwa categories zifuatazo. Recreational, dawa za starehe, zinaweza kuwa ni dawa za matibabu, ila sababu zinalevya, basi watu wanazitumia hivyo. Medicinal, dawa za matibabu zinatumika kutibu magonjwa, kupunguza maumivu. Performance enhancers, dawa za kuongeza nguvu, zinampa mtumiaji uwezo mkubwa zaidi. Nikipata malaria naweza kunywa metakelfin medicinal. Baada ya ajali nikapewa muscle relaxants ambazo zinafanya ufeel vizuri, so baada ya kupona nikaendelea kutumia recreational. Unataka ukeshe ukifanya kazi, unatumia caffeine performance enhancer au Viagra kwenye yale mambo. Sifa moja tu ya dawa karibia zote ni addictive nature yake, regardless ya category ya dawa. Muda wowote mtu anaweza ishia kuwa tegemezi kwa dawa. Kuna watu huwa hawalali, insomniac, hivyo wanapewa vidonge vya usingizi, baadaye wanakuwa hawawezi kabisa bila hizo na wanapotea. So mtu akisema is he on drugs, sio tusi, bali ni concern ya kawaida kabisa. In fact, asilimia kubwa ya celebrities ambao wana fight addictions, issue zao zinajulikana on public records. Kuwa on drugs can also mean kuwa on medications, whether ni prescription au self-medicated. Jamili akaniuliza kama babu aliyefariki was on drugs. Yes, he was. Tena heavily kwa level ya chemotherapy. He had cancer and he was at times incoherent and discombobulated sababu ya heavy medication. Kuna dada akauliza if I'm on drugs. No, I'm not. But I have been before. Nije kwa wasanii, tunatumia madawa ya performance enhancement na ya recreational. Mara nyingi haya ya recreational au mihadarati tunaishia kuwa addicted, ndio zinakuwa habari. Ila lipo swala la hayo ya kuongeza nguvu au kuganzisha numb maumivu ili kazi iendelee. So akawa ameishia hapo. Okay, aliongeza pengine andiko litawasaidia kidogo ili mwache overreaction zenu zisizokuwa warranted, na maybe mtaelewa context ya nilichouliza. Kuna hawa ambao wana dance na wanatua high octane performances daily. It's tough to maintain energy bila msaada wa ziada. Hivyo tatizo la madawa sio one dimension hata kidogo, na on drugs pia inaweza kuashiria hili ambalo ni from good intent, ila lina repercussions pia. Alafu akaongeza, artists live under so much pressure, pressure ya kudeliver quality, kutoa hits, live up to a lifestyle, to meet goals the labels invested, etc. Wapo wengi tu ambao tunasikia baadhi tunajua wanatumia vitu vya kuwafanya waweze ku keep up. Okay, so nadhani ufafanuzi mzuri kabisa kutoka kwa Webiro Beberu wa kazi. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.